KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
E bana, kama nilivyoambia, namfuata Chidi. Chidi mwenyewe muhusika kabisa wa kila kitu. Yaani kama tupo location kahusika yeye for everything. Na ukiwaona wote hao makwini sijui nini, Mkorea mweusi kama umemwona hapa ni kwa ajili ya huyo mshikaji hapa ndo amewaita. Yaani yeye ndo kila kitu, yaani kila kitu. So nimeamua kumfuata, ndo hivi hapa nipo naye sasa hivi. Habari?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Naona umechill.
Ya, kama unavyoona.
Pole na kazi lakini.
Ya, asante.
Okay, mpaka sasa hivi mmefikia wapi?
Kama unavyoona tupo kazini. Ya, tunapofikia ni pazuri.
Okay. Mmepiga hatua kidogo.
Ya.
Na mmeanza toka asubuhi, mnatarajia kumaliza saa ngapi hivi?
Sijajua, inategemea na ratiba ambayo imepangwa kama itaenda vizuri hivi suni tunamaliza hapa.
Okay, ni vizuri sana kama nilivyoambiwa kuwa we ni muhusika, yani umehusika kwa kila kitu hapa na movie ni ya kwako hivyo yani. So movie hii hapa umeitengeneza wewe au?
Hapo naweza nikatengua kauli kidogo kwa sababu hii movie hii nimeshirikiana na kundi la Swedi Team. Kwa hiyo ukisema kwamba kila kitu ni mimi nitakuwa mwongo.
Kwa sababu unajua kuna ile wewe umeandaa kila kitu sawa, afu unataka sasa ule ushirikiano na watu fulani, hiyo ipo.
Ya, yani ina maana kwenye hii project ni kampuni mbili ambazo zimeshirikiana.
Okay. Ambao ni kampuni ya Sadi Team, Swedi, eti sorry, so Sadi, Swedi Team pamoja na Chidi.
Swedi. Ya, tumeshirikiana.
Mmeshirikiana. Lakini ambaye ameichangiza sana ni wewe. Yaani naweza nikasema mwanzilishi wa hichi kitu ni wewe.
Ya, hivyo mwekezaji mkuu ni mimi, lakini yani wao kwa asilimia kadhaa ni mimi.
Lakini pia ukizingatia watu wamekuzoea sana kwenye mambo ya ushuta nini, imekuwaje umekuja kwenye movie? Yaani umeamua sasa wewe utoke nyuma ya kamera ili uje mbele ya kamera.
Ya, ukifuatia hii movie vizuri, mimi sipo mbele ya kamera. Isipokuwa tu nipo pale pale nyuma ya kamera. Ya, nileta idea kwamba tufanye kitu fulani, wao wakakipokea, umeona? Nikaonyesha uwezo wangu naishia wapi, na wao wakachukua sasa kwenye ule uwezo wangu ambao unapoishia, wakaanzia pale na wakaendeleza. Ndio maana sasa hii hapa tupo location.
Ina maana wewe kwenye movie hapa haumo, ni kama umeleta idea tu fulani bana, ni hivi ni hivi, au kama ni scene yenyewe umeitengeneza ukawa umewapa haya, hiyo hapo fanyeni sasa.
Ya, ipo kama hivyo. Mimi hapa ni kameramani naende ni assistant director.
Okay, director. Okay, tuseme pia na kwenye movie hapo umedirect wewe.
Ndio.
Okay. Ni vizuri sana wewe kama shooter umepata changamoto gani sana kwa kuweza kuwashoot? Unajua hawa ndio hivyo tena vijana wetu hawa, ni changamoto gani ambazo umezipata kuanzia asubuhi mpaka muda huu hapa?
Changamoto zipo, isipokuwa siwezi nikazinakili moja kwa moja. Ya, zipo, hususani ni mara yangu ya kwanza kudirect kwamba mtu fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo nimekutana nayo, ambayo nijikuta nashindwa kumdirect vizuri. Na nini director mkuu ndo anafika anafanyaje, anashughulikia yale masuala, japokuwa inaweza ikawa inamsumbua sana kuidirect kwa sababu yeye hajaandika yeye na wewe, yani ina maana story hana ule uhalisia wa historia. Kwa hiyo najikuta mimi nakuja kama nakosoa pale kwamba hii inatakiwa iende hivi kwa sababu ile movie mimi ndo naijua kuanzia A hadi Z.
Okay. Yes, unajua siku zote mwenye movie yake si ndiye ana uwezo wa kudirect. Anajua kabisa huyu hapa anatakiwa afanye hiki na huyu anatakiwa afanye hichi, hiyo ipo hivyo.
Ya, hiyo ipo hivyo. Sina maana nimejikuta kwamba mimi ni director afu wananidirect.
Hatari sana. So wewe na Swedi Team mna mahusiano gani? Wewe na Swedi Team?
Ya, mimi na Swedi Team we are family. Sisi ni familia.
Familia.
Iwe kikazi ni familia, iwe hivyo ni familia, kwa sababu tunashirikiana baadhi ya kazi.
Sio.
Yeah.
Lakini pia kuna kitu fulani ambacho nimekiona hapa. Hichi kitu ngoja nisogee tuzungumze vizuri kwa kina, maana nataka nijue kabisa. Nimemwona wife hapo pembeni, sijui inakaaje, nimeamua kuja naye kazini.
Naamua kuja naye kazini ili aone mume wake anafanya kazi gani, na kama ni kula anakula.
Ya, kupitia njia gani? Yaani kama mimi nikupata hela naipata kwa njia gani?
Hebu tuanzie kwanza hapa, ilikuwaje kuwaje kiasi kwamba akawa amesema my husband, nataka tuende wote kazini, na ni leo tu au ni endelevu, ni kila siku waga ipo hivyo?
Ya, ningependa iwe endelevu yani kila siku. Niwe nakuja naye maana ndo na enjoy. So hadi leo sijapanic hadi muda huu. Kwa sababu nipo naye.
Uko naye. Yaani unafanya kazi unapiga kijicho, wife yuko hapa. Nimeona mlikuwa mnakonyezana, sijui unafanya hivi, sijui unafanyaje.
Sometime yani inabidi nimkonyeze jicho.
Naona unaangalia.
Kiwezekana hata niombe. Ya.
I say, kwa hiyo umeamua kuja na wife kabisa, wife material au sio? Wanakwambia ni mke bora au bora mke?
Sawa mwanangu. Sawa. Mbona niuliza kama swali ya mitego ili nikoseni?
Hapana jamani, alafu unajua yupo anakuangalia kabisa hapo, anachekeshea, yani anacheka kicheko hicho, anasema mume wangu huyo jamani.
Ah, bora wife. Wife bora.
Bora wife material au sio? Okay, ni vizuri sana. Kwa hiyo hii hapa ni kwa mara ya ngapi amekuja na wewe location kama hivi?
Mara ya kwanza.
Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa. Na umeenjoy kabisa, wewe ni kama anakubana.
Hapana. Sina maana nimekwambia ndio maana umeniona hadi sasa hivi sijapaniki.
Kwa siku zingine waga una panic nini?
Na panic kulingana na kazi, stress. Yes ndio kipoza roho.
Ukipanic anakupoza kwa kukuangalia tu.
Nikimwangalia tu na pause.
Jamani. I say, sema nini? Director huyu kaja kabisa na mke wake, shuta wetu kaja na mke wake kabisa, wife yupo pembeni hapo anaangalia kazi, baba wangu anapiga kazi nini vitu kama hivyo. Sema amekuletea nini sasa?
Sasa unaona ameletea karibia vyote.
Karibia vyote.
Analetea, amejaa ameleta, unaona. Mpaka niongee.
Aise, mdau wa Kasaco Media, nimeenjoy sana pia, nafikiri na wewe pia umeenjoy sana, so umepata kile ulichokuwa unajiuliza, ulichokuwa unatamani kukipata, umekisikia pia. So mimi nimemaliza kama vile, lakini pia namfuata mke wake nimuulize baadhi ya maswali, kwa nini ameamua kuja kazini kwa mme wake leo, amegundua nini, au ndio ile anakuambia kazini kwetu kuna kazi leo.
Abiria chunga mzigo wako. Ndo maana yake.
Kwa amekuja kabisa ili mchungane.
Nahisi ni hivyo lakini nimeenjoy.
Umeenjoy sana. Na unataka iwe endelevu kabisa, iendelee hivyo hivyo kila siku.
Ya, natamani ingekuwa hivyo.
Hey, I say, mimi namfuata mke wake ili tuzungumzie naye mawili matatu. Kwa nini amekuja location, amegundua nini? Mimi siamini kuwa amekuja tu ili hivyo. Atakuwa na neno la kuongea. Mimi naitwa Black Beauty, hapa ni Kasaco Media. Nimemaliza kama hivyo.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.